Habari zenu watoto wangu wazuri wote ambao mnanitizama saa hizi, mama yenu Mama Love Kungwi Le Superwoman. Jamani watoto wangu wazuri, nimekuja na kitu kizuri kwenu kwa ajili yenu watoto wangu wazuri ambao nawapenda sana. Leo nimekuja na usia wa kungwi. Usia wa kungwi ni kitu gani? Hebu angalia basi mtoto wangu mzuri ili upate kufaidika. Haya watoto wangu wazuri wote ambao mnanitizama saa hizi, mama yenu Mama Love Kungwi Le Superwoman, nimekuja na usia wangu watoto wangu wazuri ambao mko majumbani kwenu, mna wazazi wenu. Inawezekana wewe ni mtoto, umelelewa na wazazi wako, umezaliwa, umekuwa katika mikono salama ya wazazi wako, lakini mtoto wangu mzuri, umekuwa katika maisha yako mazuri, baba na mama wamekulea vizuri, wamekusomesha, wamepata tabu na wewe, wameumia, ulikuwa unaumwa, mama alikuwa halali usiku wala mchana kwa kutizama wewe tu, binti yangu mzuri. Sasa basi mtoto wangu mzuri, unakuwa katika makuzi mazuri ya dini yenye kukufundisha. Wazazi wanakupa vitu vizuri ambavyo wewe vitakwenda kukusaidia maishani mwako. Baadaye umeshasoma, umefika university, unaanza kuwadharau wazazi wako. Baba na mama waliokuzaa. Hakuna kitu duniani kama baba na mama pekee. Yaani Mwenyezi Mungu, halafu wa pili ni baba na mama duniani. Watoto wangu wazuri, hili jambo linatokea watoto wangu wazuri wengi. Hii ni hadithi ambayo ni ya kweli kabisa. Jamani watoto wangu wazuri, nikisema sana natamani kulia kwa sababu ya nyinyi mabinti zangu, mnabadilika sana siku hizi. Watoto wangu wazuri, mmekuja kisasa. Baba na mama wamekulea, wamefika muda we umeshakuwa mkubwa, unaondoka katika sehemu yako ile, unawambia baba na mama, mimi nimepata sehemu ya kwenda kukaa ili niendeleze masomo yangu. Wanakukubalia wazazi wako kwa sababu wameshakuona umeshakuwa mkubwa, binti yao, unaweza kila kitu na wamekuamini. Ukifika huko sasa unakutana na marafiki tofauti, wawe wa kike wawe wa kiume, wewe huchagui. Zile akili ambazo umesemeshwa na wazazi wako, wazazi walikulea vizuri, mtoto wangu mzuri, unaanza kubadilika. Mwisho wa siku, mtoto wangu mzuri, unaingia kwenye magenge mabaya, unaanza kuvuta unga, unaanza kuvuta bangi, unakuwa mtoto muhuni, unakwenda madisko, unavaa nguo za ajabu ajabu, lakini wazazi wako kule nyumbani wakiwa hawajui ni kitu gani ambacho wewe unakifanya. Ukirudi nyumbani unakuwa mtoto mzuri, unavaa vizuri, unavaa, unajistiri, unasali, unasoma mbele ya wazazi wako. Mtoto wangu mzuri, huoneshi madhaifu yako. Lakini baadaye, mtoto wangu mzuri, kinachokuja kutokea, baba na mama wanasikia mtoto wao ameolewa. Yaani hii ni mbaya sana sana katika dunia. Umeolewa bila radhi za wazazi wako, hujamtambulisha mama wala baba wala mjomba wala shangazi, hajaingia katika hiyo ndoa yako. Unakwenda kujifungisha ndoa mwenyewe, unaenda kwa mwanamme pale pale. Sasa haitoshi, umeshafanya yote mabaya, lakini baba na mama huwasalimii, huwaulizi hali. Wao wanasikia kule baba anaanguka anapata pressure, mama pia anaumwa anapata stroke. Unasikia kwa mama na baba wanaumwa, lakini binti yangu hujali, unaendekeza mapenzi, mapenzi yanakuumiza. Unakwenda kujifungisha ndoa mwenyewe. Mwanamme anakuoa yeye akiwa ana mama yake, ana baba yake, ana ndugu zake, ana wazazi wake kamili kamili. Wewe unakuwa mmoja tu peke yako. Binti yangu mzuri, hebu fikiria madhara yanayokuja mbele yako, mitihani itakayokuja mbele yako. Haitoshi na hivyo, unaishi kwenye ndoa ukiwa hukumbuki kama una wazazi. Wazazi waliokuzaa wanateseka, wanapata tabu, wewe unafurahia maisha tu. Mtoto wangu mzuri, unasema mimi nimejizaa mwenyewe, na unasema na wangechelewa ningewazaa wao. Mtoto wangu mzuri, hilo unalolifanya ni baya sana sana katika maisha. Watoto wangu wazuri, wengi mnafanya mambo hayo, mnasahau kuwa mlizaliwa. Sasa basi, kinachotokea mbele yake, wale wazazi ambao ndio wamekuozesha wanakaa na wewe, wanajifanya wanakupenda sana, lakini na wao wanasahau kuwa wewe ni binti wa watu, umezaliwa, umetoka kwenye mifupa ya wazazi kama wao, na wao pia wana mabinti wa kike. Sasa inapotokea baya, wewe unaumwa, unakuwa huna mama, huna baba wa kuja kwako, unatizamwa na mama mkwe wako na mawifi zako, unaumia kwa sababu unatamani mama yako angekuwepo, unatamani baba yako angekuwepo. Inafika muda unapata mimba, mtoto wangu mzuri.
Unalea mimba yako, mimba inakutesa, unahangaika, ikifika karibu ya kuzaa, mtoto wangu mzuri, siku ya uchungu unahisi kama unatoka roho, kumbe ni radhi za wazazi wako umezikosa. Binti yangu mzuri, mtoto wangu mzuri ambaye unanisikiliza, kama umefanya mambo kama hayo, naomba rudi kwa wazazi wako ukawaombe radhi. Lakini isitoshe unazaa, mtoto wangu mzuri. Ukishakuzaa unakaa mtoto yule unalea mwenyewe. Sasa unapata mtoto ambaye ana maradhi, mtoto mgonjwa, mtoto yule unamtizama wewe tu na wakwe zako, unatamani mama angekuwepo angembeba mjukuu wake, unatamani baba angekuwepo angekupa nasaha, angekupa yani, angekuombea dua, angekuambia binti yangu umezaa najua, lakini mtoto atakuwa, utapata maisha mema, mtoto atakuwa mzuri, mtoto atakuwa mwenye baraka. Lakini hukumbuki mtoto wangu mzuri kama ulizaliwa. Sasa madhara yanakuja kukukuta, mtoto unalea peke yako. Baada ya muda mkwe na mawifi wanakukataa, wanaanza kukuambia sasa, yani wanaanza kama vile kukuumiza, kwa sababu wewe si ulikuwa huwajali wazazi wako, na wao sasa wanakuambia unaona kile ulichokifanya, hujawajali wazazi wako, umekimbia kwenye wazazi wako, umetoka, umeweza kuja kwetu tukakulea sisi, umeweza kujiozesha mwenyewe. Wewe mtoto kweli, wewe si bilisi, wewe shetani mkubwa. Na ukijiangalia ni shetani kweli. Hakuna binti anayefanya kitu kama hicho wakati wazazi wake wako hai. Watoto wangu wazuri, baba na mama ndio Mungu wa duniani. Kwa nini tunajisahau kupita kiasi? Sasa pazuri pale watu wanapokuja kukwambia mtoto wetu, nenda kaseme na baba yako, kaseme na mama yako, unajifanya jeuri, unajifanya kiburi, yani wewe ndo kama ulijizaa mwenyewe, kama ndo ulijimilikisha dunia, ndo mume yule unamuona ndo kila kitu, ndo kila kitu, yani mume ndio ana sauti kwako, akikwambia kaa unakaa, akikwambia inuka inuka. Mwisho wa siku alikuachisha kazi, mtoto wangu mzuri. Jamani, hii ni hadithi ya kweli. Hivi visa ambavyo navielezea ni visa vya kweli, watoto wangu wazuri, vinavyowatokea watoto wangu wazuri wengi katika hii dunia. Na wengi mnakuwa wajeuri, mnasahau kuwa mlizaliwa na wazazi wenu na baba zenu na mama zenu. Lakini pia nirudi nyuma, wazazi, kama uliwahi kumtendea mzazi wako kosa la aina yoyote, uliwafanyia wazazi wako kile ulichowafanyia ndio kinachokurudia. Unaambiwa kama tudin tudani, kile ulichokipanda ndicho utachokivuna, mtoto wangu mzuri. Kwa hiyo baba na mama, pengine katika makuzi yenu mliowatendea mabinti wazazi wenu vitu vibaya sana. Pengine mama yako alikuwa akikwambia kitu, unamtolea jeuri, unajifanya wewe unajua, na ndivyo vinavyorudia katika dunia hii. Unaambiwa karma. Karma ni kitu kibaya sana ambacho kinarudia bila wewe kujua. Na siku zote bwana, mtenda akitendewa hujihisi kaonewa, na kumbe amezoea kufanya vitu vibaya. Mimi huwa nasema wazazi, wazazi jamani, wazazi. Na mimi huwa nasema wazazi, oh, wazazi, baba na mama wazazi. Baba na mama wazazi ndio waliokulea, mtoto wangu mzuri. Hakuna kitu duniani kama wazazi. Unaweza ukapata mume, ukapata pesa, ukapata mali, ukawa na furaha, lakini furaha kubwa inatokana na wazazi waliokulea. Wakiwa wanaradhi na wewe, utaishi kwa furaha, utakaa kwa wema na utafaidika pia duniani. Lakini ukiwa unawakosea wazazi, basi mengi yatakukuta. Sasa binti yangu mzuri, yule ambaye ndio ameolewa bila ridhaa ya wazazi wake, anaanza kufa baba, hujaenda kuzika, mtoto wangu mzuri. Yani hii ni mbaya sana, watoto wangu wazuri. Inaendelea, mama yuko eda, unaambiwa mama yako yuko kwenye eda, nenda kakae naye kamuombe msamaha. Mtoto wangu mzuri, unajibu jeuri, unarudia tena maneno yako, kama wasingenizaa wangechelewa ningewazaa mimi. Mtoto wangu mzuri, jamani, watoto wangu wazuri ambao mnanitizama, nakwenda break, halafu tutarudi tena, watoto wangu wazuri. Haya watoto wangu wazuri, mama yenu nimerudi tena kwenye kisa kile cha binti yangu mzuri ambaye amejiozesha mwenyewe, amejifungisha ndoa mwenyewe niseme. Baada ya muda mama naye anaumwa, hali yake mbaya sana, na jeuri zako unazozifanya unajisahau kuwa wewe mama alikuzaa, alikulea, alikuvalisha pampers, alikufuta mate, Ulikuwa unamcheulia, unamfanyia vitu vibaya vibaya, lakini mama alikuvumilia, binti yangu mzuri. Baba ameshakufa, watu wanakufata, mashehe, watu mbalimbali wanakufata, wanakuambia haifai, mtoto wetu mzuri, nenda kwa baba na mama. Baba ameshakufa, lakini rudi kwa mama ukamuombe radhi, mama yuko hai. Akishakufa mama hutapata kitu duniani. Unajibu, mimi angekuwa amechelewa kunizaa na mimi pia nilikuwa na uwezo wa kumzaa. Maneno yako ya ujeuri unayarudia. Inafika hadi mama anaumwa sana, hali yake mbaya sana, analia. Mama analia, jamani, watoto wangu wazuri, najisikia vibaya mpaka natamani kulia na mimi, kwa sababu na mimi ni mzazi kama wazazi wengine. Mama analia, anakupigia simu, mtoto wangu mzuri, anakuambia mwanangu, nakuomba uje, mimi niko katika hali ya mwisho, naweza nikafa muda wowote, saa yoyote, njoo binti yangu, rudi kwangu, njoo unione. Unamjibu, wewe siye uliyenizaa, mimi nimezaliwa huku huku na nitakaa huku huku na nitaishi huku huku. We kama utakufa kufa tu, kwani nilokuleta duniani ni mimi? We bibi vipi wewe? Hebu huko nikatie simu. Na nani alokupa namba yangu ya simu? Unamjibu jeuri mama yako mzazi aliyekuzaa, anaumia. Lakini sisi wazazi tuko hivi, hasa sisi wa mama, roho zetu huwa haziendi moja kwa moja kwa watoto wetu. Hata kama ukitukosea mara 1000, mara dunia yote, lakini huwa tunakusamehe mtoto wangu mzuri. Anakupigia tena kwa mara ya pili, simu ile ya kwanza alokupigia ulimblock. Anatafuta namba ya mtu mwingine, anakupigia, anakuomba mwanangu njoo, njoo. Huendi binti yangu mzuri. Mara ya tatu pia anatafuta namba ya simu ya mtu mwingine, anakupigia, huendi. Mwisho wa siku mama anakufa. Mama anaondoka duniani akiwa hana radhi na wewe, akiwa ameumia sana. Jamani, mabinti zangu, watoto wangu wazuri, kitu mnachokifanya katika dunia kibaya sana cha kudharau wazazi wenu. Mnakwenda kujifungisha ndoa bila radhi ya baba na mama. Baba na mama wanaumia, baba amekufa, mama ameondoka duniani. Siku ya maziko unapigiwa simu, unaambiwa mama yako amekufa. Yaani binti yangu, pale ndio unapoanza kupata hisia kuwa mimi duniani sio kitu chochote bila ya wazazi. Mimi duniani sina kitu bila wazazi. Jamani, wazazi ndio Mungu wa pili wa duniani. Mwanangu, unaanza kuumia, unalia peke yako na hakuna hata mmoja anayekuja kukupa pole, kwa sababu watu wengi walikuja kwako wakakuomba, nenda kawaombe wazazi wako, kawatake radhi. Hukusikia mtoto wangu mzuri, na kumbe ulikuwa unapewa jeuri na mume wako. Si mume tu, mpaka mama mkwe wako alikuwa akikupa jeuri. Na leo hii mtoto wangu mzuri unaumwa, una maradhi ambayo hayajulikani mwanzo hata mwisho wake. Unaugua peke yako, unateseka peke yako. Watoto uliowazaa wameshaanza kuwa wakubwa, watoto wanakufanyia jeuri, wanakupiga. Sasa watoto wanapata historia zile zile ambazo wewe uliwatendea wazazi wako, na watoto nao wanarudia yale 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 ambayo ulifanyia wazazi wako, yanakurudia pole pole. Mtoto wako mdogo unakuta anachukua pasi, anakuchoma mama. Kwa sababu gani? Basi yale ni matukio ambayo uliwafanyia wazazi wako. Mabinti zangu wazuri, watoto wangu wazuri, mengi mabaya tunafanyia wazazi wetu tukiwa hatuelewi ama tunaelewa tunachokifanya, lakini tunadharau. Sasa wewe binti yangu mzuri ambaye yamekutokea hayo matatizo, unajilaumu, unasema niende kwenye kaburi la mama. Wapi? Ishakuwa too late. Unakwenda kwenye kaburi la mama unalia, mwisho wa siku miujiza inakutokea. Unapokwenda kwenye kaburi la mamako hulioni. Kila anayekwenda analiona, lakini wewe ukifika huoni kaburi la mama yako. Ukisogea kwenye kaburi la babako hulioni, lakini watu wanakwambia kaburi ni hili hapa, unasema mimi sioni kitu, sioni kitu. Unapiga kelele, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu wangu nisaidie, naomba msamaha kwa wazazi wangu. Wapi binti yangu mzuri, unakuwa umeshachelewa. Yaani wazazi wanasema nizike ningali niko hai, nikisha kufa huna tena kunizika. Mabinti zangu wazuri, wengi mnawatendea makosa wazazi wenu.
Mkiwa hamjui kitu gani mnachokifanya, ama mnajua lakini mnarudisha tena jeuri. Jeuri si maungwana, watoto wangu wazuri. Sasa huyu binti mwenzenu aloyafanya haya, aloyakanyaga, sasa hivi ni maradhi yamemkuta ya kila aina, ana maradhi ya kila aina, hospitali zote amemaliza, madokta wote amewamaliza wa dunia nzima, lakini bado maradhi hayapoi. Maradhi yanapoa kutokana na nini? Nia safi ambayo umekaa na wazazi wako, lakini hakuna kitu. Unatoa sadaka, sadaka haziendi. Yaani kila unachokifanya unasema labda niende zangu sehemu nikakae nitulie nipumzishe akili. Unatafuta mpaka madokta wa akili, lakini bado akili haitulii. Mtoto wangu mzuri, yote kwa nini basi? Ni lile ambalo uliwakosea wazazi wako, ni radhi za wazazi wako ndio zinakurudia. Na kama upo binti yangu mzuri ambaye ulifanya makosa hayo na wazazi wako wako hai, basi rudi kwa wazazi wako, waombe msamaha, waombe radhi. Wazazi ni watu ambao wanakubali mara moja. Pengine mzazi anatamani kauli zako, akusikie, baba nisamehe mtoto wako, mama nisamehe, mama niko chini ya miguu yako. Mwache wakupige, waseme maneno ya kusema, lakini rudi kwa wazazi wako, binti yangu mzuri. Watoto wangu wazuri, leo ni mada yangu ni hiyo. Usia wa kungwi ni kitu ambacho nimekuja nacho kwa ajili yenu watoto wangu wazuri, mfaidike, muelimike, muwe na furaha. Mimi ni Mama Love Kungwi le Superwoman, nimekuja na kitu changu kipya watoto wangu wazuri. Usia ni kitu muhimu sana kwa mabinti zangu wazuri, hasa ninaowapenda, si mabinti tu, mpaka vijana, watoto wangu wazuri wa kiume. Karibuni sana katika channel hii ya Mama Love Kungwi le Superwoman kwenye YouTube channel yangu. Fanyeni kusubscribe, mtapata mambo mazuri yenye raha, yenye furaha. Watoto wangu wazuri, natumai mmeelewa mada yangu ya leo. Katika usia wa kungwi nimesema vitu vingi ambavyo mtafaidika, mtastafidika. Lakini watoto wangu wazuri, msikose kusubscribe YouTube channel yangu Mama Love Kungwi le Superwoman. Nyuma ya kamera yuko Leonard Mkushi mwenyewe kabisa, OG wa viwango. Lakini watoto wangu wazuri, mwanzo wa kipindi kimoja ndio maendeleo ya kipindi chengine. Karibuni sana kwa siku yangu ya leo, nimemalizia hapa. Niwatakie siku njema, nawapenda sana. Love you all. Mwah.